Aliyekuwa mchezaji anayeng'ara katika klabu ya Simba na aliyependwa na mashabiki wengi, aliyekuwa anafahamika kwa jina la Luis Miquissone, kwa sasa hayupo kwenye mkataba ambao unamfunga yeye kujiunga na timu nyingine katika msimu ujao. Tunafahamu kwamba Luis Miquissone alitoka katika klabu ya Simba Sports Club na kwenda kujiunga na klabu ya Al Ahly. Kutoka Al Ahly, kocha wa timu hiyo Al Ahly Marcel Koller ameweka wazi kwamba Luis Miquissone hayupo katika mipango yake katika msimu ambao unakuja. Lakini kambi yake inafahamu kwamba Luis Miquissone kwa sasa hawezi tena kujiunga na klabu hii ya Al Ahly, hivyo yupo anafanya mazoezi yake binafsi ili aweze kujiunga na klabu nyingine katika msimu ambao unafuata. Lakini katika klabu ambazo zinamhitaji ipo klabu moja ya Qatar FC pamoja na Al Batin, ambao hawa kwa sasa ndio wameonyesha nia ya kumtaka Luis Miquissone pale ambako watakubaliana na Al Ahly, licha ya ukweli kwamba Al Ahly wamekaribisha usajili wa Luis Miquissone kwa njia ya mkopo tu, ambako wanaweza wakamtoa kwa mkopo ili aweze kurejea Al Ahly pale muda ambapo utakuwa umeisha. Lakini kwa sasa kocha wa Al Ahly hana uhitaji wa mchezo wa Luis Miquissone katika klabu hiyo. Lakini hakuna mawasiliano mengine ambayo yamefanywa kwa Luis Miquissone na klabu za Afrika. Klabu zote hizi zinatoka nje ya Afrika. Lakini kabla ya Luis Miquissone kuondoka katika klabu ya Simba alisema kwamba ipo siku atarejea. Sasa je, maswali yamekuwa ni mengi. Ahadi ya Miquissone inaweza katimia kwa nyakati ambazo alikuwa amesema, yani msimu ujao, kwamba huenda anaweza akarejea katika klabu ya Simba au ataenda kujiunga na vilabu hivi ambavyo huenda kimoja kinaweza kikanasa saini yake, yani Qatar Sports Club na Al Batin. Mimi sijui, lakini tusubiri tujue ni kipi ambacho kitatokea hatima ya Luis Miquissone na Al Ahly pale ambako ataondoka na kutaka kujiunga na klabu nyingine. Hii ni Sauti ya Mind Billion na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.